Habari na karibu tena kwenye chaneli yetu ya afya. Leo tunakwenda kujifunza kwa nini mtoto mchanga hulia sana bila sababu. Kulia kwa mtoto mchanga ni jambo la kawaida na ni njia yake ya kuwasiliana na watu wazima. Ni tofauti na watu wazima ambao wanaweza kusema nina njaa, naumwa au najisikia baridi au najisikia vibaya. Lakini mtoto mchanga hutumia kilio kama lugha ya pekee ya kuomba msaada. Lakini mara nyingi kilio hicho huwatia wazazi hofu na wasiwasi na kuona kama ni usumbufu. Leo tutaangalia sababu kuu za mtoto mchanga kulia sana ambazo unaweza ukahisi kama hana sababu, lakini kumbe anawasilisha ujumbe muhimu sana. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama bado hujajiunga nasi, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha kengele pembeni yake. Sababu ya kwanza, njaa. Njaa ndiyo sababu kubwa zaidi ya kilio kwa watoto wachanga. Mtoto mchanga ana tumbo dogo linaloshika chakula kwa muda mfupi tu, hivyo huhitaji kunyonya mara nyingi. Kilio cha njaa huanza taratibu na huongezeka kama hatashughulikiwa haraka. Na dalili za njaa zinaweza kuambatana na kunyonya vidole, kufumbua mdomo au kuzungusha kichwa na huku akitafuta titi. Kwa hiyo ukiona mwanao analia sana, hakikisha unampa titi anyonye au chakula. Pili, kuchoka au kuhitaji kulala. Wakati mwingine mtoto analia si kwa sababu ya njaa, bali kwa sababu amechoka na anahitaji kulala. Watoto wachanga huhitaji kulala kwa takriban masaa 14 mpaka 17 kwa siku, lakini hawana ratiba thabiti ya kulala. Anaweza akalala mchana, anaweza akalala usiku, akalala asubuhi, akalala jioni. Kwa hiyo pale anapolia sana, na hakikisha unatambua hicho kilio kinatokana na nini. Muda mwingine kama hicho kilio kikiambatana na kupepesa macho au kusugua macho, ujue kwamba anatafuta kulala au amechoka. Hivyo ni vyema kuchukua hatua haraka. Jambo la tatu ni mchafuko wa nepi. Nepi yenye mkojo au kinyesi inaleta usumbufu kwa mtoto. Hivyo mtoto anahisi kwamba hana amani na hupata miwasho, lakini muda mwingine nepi isiyobadilishwa muda mrefu huweza kumpelekea mtoto kuanza kuungua. Hivyo mtoto anaweza akalia sana kama yupo kwenye nepi chafu. Ushauri kwa mzazi au mlezi, angalia nepi ya mtoto mara kwa mara na ibadilishe. Hakikisha mtoto wako hakai na nepi iliyoloana. Nne ni maumivu ya tumbo, yani colic. Maumivu ya tumbo hasa yale ambayo yanaambatana na kujinyonga huweza kupelekea mtoto kulia sana, kwani muda mwingine huweza kuambatana na magonjwa ya tumbo au huweza kuambatana na kuharisha. Hivyo basi, angalia mtoto wako kama analia kwa kujinyonga, lakini pia angalia kama tumbo limejaa, manake inaashiria kwamba tumboni kuna gesi na inahitaji kutolewa, au wakati baada ya kunyonya hukumtoa gesi. Kwa hiyo anaweza akalia sana huku akiambatana na kujinyonga tumbo. Dalili zingine ni kubana miguu kuelekea tumboni, kukunjamana na kulia sana hasa jioni. Hii ina maana kwamba kuna shida kwenye tumbo, na mara nyingi shida kubwa ni kujaa gesi. Kwa hiyo hakikisha mtoto wako anavyonyonya umemtoa gesi, amebeua ili asipate shida ya kujinyonga sana tumbo. Lakini pia kama mtoto wako hapati choo, inaweza kuwa ni ishara ya shida kwenye tumbo, maumivu kwenye tumbo. Hajapata choo siku mbili, watoto wanalia sana. Kwa hiyo mpeleke hospitali mara moja ikiona shida kama hiyo. Hajapata choo siku mbili, hajapata choo, anajinyonga sana, tumbo limejaa, limevimba, mpeleke kwa daktari. Dalili ya tano ni kujisikia baridi au joto kupita kiasi. Watoto wachanga hawana uwezo mkubwa kudhibiti joto la mwili, hivyo wanaweza kulia wanapopata baridi kali au joto kali. Na Ishara zingine ni mtoto kuwa na baridi mikononi. Kwa hiyo ukiona mtoto ana baridi mikononi si ishara nzuri. Miguuni kuwa baridi na ngozi kuwa na rangi ya bluu. Hivyo hakikisha mtoto wako umemvalisha mavazi kulingana na hali ya hewa. Wakati wa joto kali usimrundike manguo mengi, kwani anaweza kupata joto kali na akawa analia kwa sababu ngozi yake bado haijakomaa kupambana na hali ya hewa. Na wakati wa baridi kali usimpe nguo laini ambazo zinaweza kumpelekea kupata baridi kali, hivyo zikamletea usumbufu. Na wakati wa baridi pia hakikisha mtoto wako unamvalisha nguo zenye joto, kwani baridi inaweza ikapelekea mafua, ikapelekea kukohoa, ikapelekea shida nyingine kama nimonia. Lakini ishara za joto ni ngozi kuwa nyekundu. Kwa hiyo ukiona ngozi ya mtoto inabadilika inaenda kwenye rangi nyekundu, ujue kwamba kuna joto kali, punguza nguo au kamuogeshe. Kutokwa na jasho au kukosa utulivu. Kama mtoto anakosa utulivu, basi angalia nguo alizovaa, kama ni nyingi ana joto kali, punguza nguo. Ni muhimu kumvalisha mtoto nguo kulingana na hali ya hewa. Kama nilivyosema, hakikisha mtoto anavaa nguo kulingana na hali ya hewa. Sita, inaweza ikawa ni ishara ya ugonjwa. Ikiwa mtoto analia kupita kiasi na hana utulivu hata baada ya kupewa chakula, kubadilishwa nepi au kuwekewa mazingira mazuri kulingana na hali ya hewa, inaweza ikawa ishara ya ugonjwa au dalili ya homa fulani. Mfano, mtoto mwenye homa ya uti wa mgongo, yaani bacterial meningitis, hulia sana. Lakini pia mtoto akiwa na malaria, mtoto akiwa na shida za bakteria huweza kulia sana. Mtoto akiwa na shida za kwenye tumbo huweza kulia sana kupita kiasi. Hivyo ni vyema kutambua dalili mapema. Na dalili huambatana na homa, kutapika, kuharisha au mtoto kushindwa kunyonya vizuri. Kwa hizo zinaweza zikawa ni dalili zinazoashiria kwamba kuliko kwa mtoto ni shida ya magonjwa fulani. Kwa watoto wachanga, mara nyingi homa huja haraka na inaweza kuwa na hatari kubwa, na watoto hawezi kuongea kama kichwa kinaniuma au tumbo linaniuma. Kwa hiyo njia pekee ya kuwasiliana itakuwa ni kulia. Hivyo basi, kulia sana kwa mtoto mchanga kuna wakati inaweza ikawa ni njia ya kuwasilisha ujumbe fulani au kuwasilisha kitu ambacho anakihitaji, lakini kuna muda pia inaweza kuashiria kwamba ni ugonjwa fulani kama tulivyojifunza hapo juu. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, nikutakia siku njema na tukutane katika mada ijayo. Niandikie kwenye comment section ni jambo gani ambalo umejifunza siku ya leo.